Select
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Welcome back in the building. Leo ni Hyper Wednesday. I hope you guys are enjoying the show. Tuko time ile tumeanza mpaka time hapa ambapo tumeshikilia, au sio? Tukiwa tunaitafuta 12 jioni. I go by the name T-Walk 360 na hii ni time ya kudondoka na nini?
Dogo letu la leo ambayo this time I think itafanya nusu kwa nusu. Mimi natoka na povu langu, kama natoka povu lako. Yes.
Lifanye fupi lako maana mapovu yako najua mwenyewe.
Yanahoga ni yani ni povu, sijui nikwambieje. Ni kwa wale watu ambao wana comment ujinga kwenye post za watu, guys.
Yes.
Yeah. You guys are boring. It's okay, sikiliza, tuambie hivi. Hujafosiwa kumfollow mtu, hujafosiwa kucomment kitu. Kama hujapenda kitu achana nacho, unfollow, mblock huyo mtu, usione hivyo vitu. Lakini sio kwamba mtu amepost picha very innocent au mtu selfie ya tofauti au mtu amepost giza kabisa, lakini unatoka na povu unatukana, inakuwa sio issue. Haya, nimesema nisitoke na povu sana.
Oh. Eh, bwana usitoke povu sana.
Endelea kwako, maana mimi nishablock watu kama 500.
Yeah, true that. Design kama hiyo inakuwa ni tabia moja ambayo inakera kinoma noma. Mfano tu, soma status ambayo mtu kaiandika juu. Inawezekana mtu kaweka picha ya majonzi, lakini status pia aliyoandika labda ni ya message tofauti. So hakikisha kwamba unaangalia picha, unasoma status ndio unadondoka na comment yako. Kuna mtu sangine anaweza kuambia bwana, usipocheka mbavu zako zitakuwa hazinani. Mtu tena anaweza sasa mbona akichekeshi? No, come on. Sio lazima ucomment hivyo. You can either leave it au you can comment but positively, kwa sababu unapo comment negative tayari inakujengea pia wewe mwenyewe sifa fulani mbaya hivi.
Kublokiwa. Mimi nakublock yani au una.
True that. Hilo ni dongo letu la leo. I hope limemfikia kila mtu na tajirekebisha, au sio? Tuko na wageni pia studio time hapa, tutapiga nao story mingi mingi mingi, lakini kabla tujafikia huko, wangejitambulisha kwanza kwenu ili waweze kufahamu ni kina nani ambao tuko nao studio right now. Tuanze kule.
Yep. Naitwa Nkunda Star, ni rapa wa Kisukuma na rap nawakilisha kanda ya Ziwa kutoka Shinyanga.
True that, true that.
Leo tutakuwa pamoja.
Nice.
Nice.
Hapa.
Eh bwana, mimi najulikana kwa jina la Beka One Flavor, ni msanii kutoka YAMOTO Band, lakini sasa nimekuja kama mwenyewe.
Tuanze na Beka hapa hapa.
Yeah.
YAMOTO Band imevunjika rasmi lini?
YAMOTO haijavunjika, YAMOTO ipo.
Okay, YAMOTO Band mmetengana mara mwisho, yani ile kwamba rasmi sasa hivi hamna tena kundi la YAMOTO. Ilikuwa ni lini?
YAMOTO hatujatengana na wala YAMOTO haijavunjika, YAMOTO ipo.
Ila
Hizi ni project tu tumekubaliana kila mmoja aonyeshe uwezo wake kwanza ili watu waelewe, raia ambao walikuwa wanashabikia YAMOTO na wanataka kufahamu kila mmoja kwenye YAMOTO akisimama mwenyewe anafanya kitu gani.
kwa hiyo nataka kuniambia kwamba project za YAMOTO Band zitaendelea kuwepo.
As
Oya, naomba mrekodi hii show ili siku tukigundua kwamba hii kitu imekufwa, ashikiliwe huyu jamaa na polisi kabisa aende kwa kudanganya umma na umati ambao wanatazama TV sasa hivi.
Zitaendelea kuwepo. YAMOTO ipo, YAMOTO haijakufa. Yeah, na
Lakini so far YAMOTO Band imeishia kuwa jina tu, yani zile kelele za YAMOTO Band na YAMOTO Band walikuwa wanapanda tu, walikuwa wana develop, lakini sasa hivi nahisi kama vile mmeshuka to a point kama mmekuwa stuck flat, yani YAMOTO Band.
no, kwa
What happened?
Mfano
sababu hakuna kitu kilichotokea, ni kwamba tumechelewa kutoa nyimbo muda mrefu, na ilikuwa inasababishwa na sisi tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunafanya show nyingi sana YAMOTO.
Kitu gani kilitokea?
Na mwisho juzi tumerudi kutoka Europe, tulikuwa na tour huko. Yaani tulikuwa tukisafiri sana nje, tunafanya muda mwingi show kuliko kufanya kazi zetu hapa Bongo na vitu vingine. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinafanya tuonekane tunashuka sababu watu hawasikii kazi zetu. Wanatusikia YAMOTO lakini hatutoi nyimbo. Kwa hiyo tulivyorudi hii tour ya mwisho tuliachia nyimbo kama audio, lakini ile nyimbo tuliona kama haifanyi vizuri. Matarajio yetu tufanye ngoma nyingine kali, tukafanya video kubwa. Lakini kilitokea kitu hapa katikati.
Kitu gani?
Kuna kitu kilitokea tu, unajua kwenye uongozi, mambo mengine ya uongozi atakiwa akiongea Mkubwa Fella atasimama vizuri. Kwa hiyo tukaona hebu tuache kwanza, tuweke peni. Tukakubaliana kwamba basi nafasi hii tupeni kila mmoja afanye kazi zake. Na Aslay akafanya kazi, katoa, nimekuja mimi nimetoa.
Kwa nyie ndio mmekubaliana au management ndio imesema hivyo kila mtu kwamba kila mtu afanye kwanza kazi zake kwanza?
Sisi wasanii na management yetu tumekubaliana kila mmoja afanye kwanza kazi zake.
Design kama sasa hivi Mkubwa Fella amewapa nguvu zaidi wale kina dada sita, wale madada sita. Kila tukiangalia huku tunaona wao, tukiangalia tunaona wao. Hapa yenyewe nimebook interview nao wiki hii na nafikiri nitapiga nao story.
Yeah. Yeah.
Kulikoni YAMOTO? What's up? Yani ni kwamba wale wana kiki sana au kwa sababu watoto wa kike?
No, mimi siwezi kusema kama wana kiki sana kwa sababu watoto wa kike, kwa sababu wale ujue muziki tumewafunza sisi. Wale wako pale, alafu sisi tumekuwa watu wakubwa sasa, kwa inabidi tuachie watu wengine. Kile ni kituo kina watoto wengi sana kama 100 na zaidi. Kwa hiyo kipindi sisi tumetengenezwa hadi tumetoka, wale walikuwepo pale unajua wanaishi wale madada sita wote, na sio wao, wapo wengine wengi. Kulikuwa na Salam TMK, kulikuwa na nini, vikundi vingi vingi vingi. Kwa hiyo sisi tumekuwa sasa inabidi tujitegemee, kuna vitu baadhi inabidi tujitegemee. Watu wengine wako pale natakiwa nao wasaidiwe sasa. Ndio maana madada sita wanasaidiwa na mkubwa. Ndio maana anajiwekeza sana nguvu nyingi ili nao waweze kujulikana kama tulivyojulikana sisi.
Mpaka sasa hivi Aslay ana ngoma Kama ngapi hivi? Tatu eh?
Kama nne sikosei, kama nne.
Kama nne hivi ambazo zimetoka tu.
Yeah.
Hujakosea.
Yani single as a single artist. What's up na wengine?
Na zingine zimekuwa ni hit songs so far.
Yeah. Yeah, wengine vipi? You know, kuna kitu kama cha mama kimetoka kimefanya vizuri sana.
Sana.
Harusi, sijui ni harusi eh?
Yeah.
Yes, yeah, vipi wengine, you know?
Usitie do, usitie do. Unajua mpaka Aslay katoa ngoma vile, na yeye ndo alikuwa kwanza kutoa ngoma kama solo ukiacha bendi. Lakini alikuwa amepata uongozi kwa sababu tulivyokubaliana kwamba kila mmoja anatakiwa afanye kazi yake binafsi.
True.
Uongozi ulikubali, lakini ulisema kwenye hizo project zenu tafuteni watu ambao watawasimamia. Kama mimi Mkubwa Fella siwezi nikatoa pesa yangu nikamsimamia Aslay, nikatoa pesa yangu nikamsimamia Beka, nikamsimamia Maromboso, sina hela hizo.
Kwa kila mtu atafute management yake.
Kwa hiyo kila mmoja atafute meneja ambaye atamsimamia yeye kama yeye, lakini mkirudi kwenye Yamoto mimi nitaendelea kusimamia.
Bwana.
Kwa hiyo ndio maana Aslay alikuwa amefanikiwa, alafu nimefuata mimi pia nimepata meneja ambaye ananisimamia, ndio maana nimetoa kazi.
Okay.
Wengi
Sasa brother inakuwaje? Nani? Nani?
No, T-boy, thank you.
Ngoja ile.
No, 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 thank you. The last time tulifanya interview, mlikuja wote.
Na. Namua.
Na katika kitu ambacho mlitu promise ni collabs na wasanii wakubwa wa nchi za nje, lakini so far hatujaona. Ni kwamba zipo tayari mmeshindwa kuzirelease au bado hazijafanyika hata kabisa?
Zipo, kuna collab kama moja ishafanyika na zingine zilikuwa zinafuatiliwa michongo zaidi kufanya, na nyingine tulifanya Finland, tukaenda tulifanya na msanii wa huko Finland. Lakini michakato ya kutoa hizo nyimbo, unajua ukifanya collab na msanii mkubwa kuna kuwa na vitu vingi, video yake pia nataka iwe kubwa, kila kitu kikubwa, huwezi kurupuka kufanya.
Of course.
Kwa hiyo kuna vitu vinasubirisha hivyo vitu.
Kuna msanii watu wanamfahamu wa Finland?
Yeah.
Anaitwa Finlander.
Pazuri hapo.
Mjue. Sikia, okay fine. Wengine wote me I have no problem with you.
Yeah.
Aslay, wewe, nani, wengine wote. I have no problem with you guys.
Yeah.
Na tatizo tu na msanii mmoja ambaye hata mimi naweza nikaweka hela nikamsimamia, lakini sijui itakuwaje. Nadhani ushanielewa.
Mi mwenyewe ningetoa pesa.
Sema itakuwaje?
That guy.
Mimi namuua. Ni nani anaitwa? What's his name? Jina yake?
Anaitwa
Maromboso?
Sio.
Enoch Bella.
Bella.
Yule anaitwa Enoch
Bella?
Yes, anaitwa Bella, yes.
Bella. Yeah.
Yes.
Vipi kuhusiana na Bella? Yaani Bella anaweza akafanya audio ya kwake mwenyewe peke yake peke yake.
Unajua Australia watu au Australia watu au mashabiki ambao walikuwa wanashabikia wana support Yamoto, kwamba walikuwa hawaelewi kwenye Yamoto.
Maintenance.
Yaani maneno mengi yalikuwa yanaonekana kwamba Yamoto anabebwa na mtu fulani. Na huwezi kuwazuia watu kuongea kauli kwamba Yamoto anabebwa, kwa sababu sisi kwenye muziki tumetokea kwenye, yani tuseme Aslay si ndo katuboost. Yeye alishasikikaga, lakini si wengine walikuwa hawajui uwezo wetu, wanajua wale uwezo wao ndio ule kuimba vipande vipande. Lakini tatizo linatokana kwamba walikuwa hawajui sisi tukikaa studio tunafanya nini. Kwenye Yamoto kila mtu ana uwezo wake binafsi, yani kazaliwa nao. Na mimi naamini kwenye Yamoto kwamba kila mtu anaweza.
Bwana.
Aslay vile kashaonekana anaweza, mimi nimetoa nyimbo nashukuru Mungu. Hajachukua muda nimefanya vizuri, naamini nimefanya vizuri sana.
Yeah, ndio maana uko hapa leo.
Ndio maana niko hapa leo. Kwa hiyo naamini wasubirie watamuona pia Maromboso atafanya kitu ambacho naamini na imani nacho mimi kama msanii mwenyewe.
Na Bella.
Na Bella pia atafanya kazi itakuwa nzuri tu. Yeah.
Okay.
Okay, tufungue safe right now.
Fungue sasa. Ndio kila mchongo.
Nitakwambia jinsi ya kuimarisha urafiki wenu. Hii hapa inabidi mchukue kwa kweli. Kama watu washaanza kuzungumza nyewe kuachana, inabidi mchukue hizi point kwa ajili ya kuimarisha kundi lenu.
Bana wewe.
Uaminifu ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukeep urafiki wenu wewe na mtu mwingine. You have to trust someone. Lazima uamini mtu kwamba mimi namwamini Tibu hawezi kunifanyia hivi na hivi na hivi, hawezi kunisnitch, hawezi kufanya nini. So uaminifu ni kitu kikubwa sana. Kitu kingine ni ukweli. Unaweza kuwa mwaminifu lakini ni muongo, unajua eh. Mimi nakuaminia lakini kusema kweli unachokiongea ni uongo. So lazima uwe mkweli na muwazi. Umeona eh? Comment yako inaweza kuwa ni kweli, yani kile unachokiongea ni ukweli. Then uvumilivu. Binadamu tuna kasoro nyingi sana, binadamu tunakosea every single day. Lazima umsamehe mtu na lazima umvumilie mtu kwa mapungufu yake na umchukulie mtu kama alivyo, kwa sababu binadamu tumeumbwa na mapungufu. Kingine ni kusameheana. Kama nilivyosema kwamba kukosea lazima kupo, lakini pia kusameheana. Unasema huyu kila siku ananikosea, no, lazima umsamehe kila siku. Alafu cha mwisho of course kujaliana, the care, yani kwamba mimi namjali fulani, yani I have to make sure fulani anafika katika hali nzuri, au nambeba fulani, namshika mkono fulani. That the care, that's what I'm trying to say, kwamba lazima umjali mtu mwingine. That's the only way. YAMOTO Band, please chukueni hizi point msifanyie kazi kama kuna kagepu popote kwenye group lenu and stuff like that. Twende kwenye short break.
Hyper, hyper, hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa bado tunaendelea kupa burudani ya kutosha. I hope you guys are enjoying the show. Mkiwa mmechill, mmerelax, you know, shout outs to my man Kenny Fogg. Najua sasa hivi umechill, umerelax, tunaangalia show. Yeah man, huku baadaye baadaye ukisubiri mechi ya Ajax pamoja na Manchester United. Hatari sana man.
I'm out of it. I don't even know timu gani nishabikie.
Finali ujue leo. Wewe shabikia Manchester, sawa?
Kweli? Nani nitajie mmoja ambao ni cute kwenye Manchester.
Wanashinda leo. Rashford, wewe mshabikia Rashford wa kwako huyo nimekupa.
Ni mcute?
Sababu ana goli lake leo, lazima ashinde goli lake leo.
Nitamgoogle. Ana muonekano, ana kifua.
Very cute guy. Sasa mimi siwezi kuongelea hayo mambo. Mimi naongeleaje hayo mambo? Is cute guy.
Awe si unayaona lakini si lazima uyazungumze.
He's normal guy bwana. Me I'm cute than him.
Simtaki normal guy. Sasa sikia, una rap kikabila au Kiswahili?
Okay.
Yeah, na rap kikabila.
Ii. Sasa sisi tutakuelewaje?
Sure.
Mimi nitanunuaje muziki wako?
Kwani lazima uelewe una enjoy muziki mzuri?
Kwani we nyimbo ya Fally Ipupa unaielewa au vipi?
Wewe alikwambia mimi namsikiliza Fally Ipupa nani?
Bwana wewe, kuna mtu asiyejua fanya unamsikiza Fally Ipupa wewe?
Kwani
Nope.
Haumsikilizi? Christian Bella.
Kwani ndio umenijibu hivyo kwamba namsikiliza Fally Ipupa ndio jibu langu?
Yani jibu ambalo nitaka nikwambie ni kwamba sio mimi mtu wa kwanza kufanya kikabila. Wapo wasanii wengi wanafanya Afrika na hata hapa hapa Tanzania. Umeelewa? Kuna watu ambao wanamsikiliza Saida Karoli, kuna watu wanamsikiliza Fally Ipupa, kuna watu wanamsikiliza, kuna watu wengine wanasikiliza nyimbo za Kiingereza na hawaelewi lakini wanaenjoy. Kwa hiyo why mimi?
True that.
Umeelewa?
Kwa ume
It's why mimi.
Kwa nini mimi?
rap trap alafu nikisukuma mwanzo mpaka mwisho, right?
Yeah, nikisukuma mwanzo mpaka mwisho afu nimerap.
Mimi I like that kwa sababu nikimsikilizaga Sarkodie simuelewi, nikimsikilizaga nani anaitwa Final pia simuelewi, lakini I like the type of music anafanya.
Yeah. Yeah.
So ni kipi ambacho unahisi kitakufanya wewe uwe outstanding ili uweze kutoboa pia Afrika? Ni hii Kisukuma au ni aina ya muziki?
Yeah. Yani kikubwa ni kwamba sio Kisukuma, ni aina ya mziki ambao mimi nafanya. Umeelewa? Unajua wenzetu kula wanapenda sana mtu ambaye anadumisha vitu vyake, au sio? Na mimi nipo kwa ajili ya kudumisha mila na desturi. Umeelewa? Ili watu waweze kuelewa kwamba Tanzania kuna kabila linaitwa Kisukuma na pia mila na desturi za Kisukuma ni zipi na nini, ili pia waweze kuwa wanavutiwa kuja kufanya.
This is your first track, eh?
Target yako kwenye muziki wako na kina nani?
Target yangu kivipi?
Kimuziki.
Yaani watu unaowalenga.
Just like that.
Watu ambao nawalenga ni kama Sarkodie, kama ulivyomtaja Sarkodie, Fino.
Yes. Na mashabiki zako unahisi wakubwa ni kina nani?
Yes. Mashabiki zangu wakubwa ni Watanzania wote pamoja na dunia nzima. Kwa sababu mimi naamini kupitia Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana.
Okay.
Umeona?
True.
Kwa hiyo
Hii ni wild card yako ya kwanza. Naweza nikasema hii ni kete yako ya kwanza.
yes.
Mpaka sasa hivi una feel vipi outcome yake?
Ni nzuri. Namshukuru Mungu amepokea vizuri. Yaani Watanzania wameonyesha upendo fulani ambao sijawahi ona.
Yeah.
Umeelewa?
True that.
Sijawahi ona mimi hata kwenye mziki wasanii wengine ambao wanatoboa, sawa, haijawahi tokea kama mimi ambavyo inatokea, umeona?
Wewe ukuona kwa
True that.
Yeah.
nini ukuona sababu ya kutengeneza labda kuimba nyimbo kwa kutumia lugha ya Kiswahili, utengeneze fan base, then from there ndo uanze kuimba kwa Kisukuma? Ukuona hilo swala au uko comfortable na unachokifanya?
Niko comfortable na ninachokifanya kwa sababu pia na enjoy nikifanya.
Yeah, that's
Yeah.
True that. Oi, kama vipi tuanze na hii hapa eh?
yeah.
Sababu me I've listened to it, I like it already.